Shalom. Mungu akubariki kwa kubonyeza video hii. Kwa majina yangu naitwa Seer Grace Mchomba. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Ni siku nyingine tena ambayo Mungu ametupatia. Kabla sijaongea chochote, naomba kwanza tumkaribishe Roho Mtakatifu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, nasema asante. Asante kwa siku ya leo. Asante kwa uzima. Asante kwa kibali. Asante kwa rehema na neema ambazo Baba umetuonekania ndani ya maisha yetu. Tunakutukuza e Mfalme siku ya leo. Na tazama, tumekusanyika mahali hapa kulitia jina lako, kusikia neno kutoka kwako. Naomba Roho yako Mtakatifu apate kuwepo katikati yetu, wewe ukapate kuongoza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi ni chombo tu, e Mfalme wa amani, nitumie vile upendavyo siku ya leo. Wahudumie watu wako, e Bwana. Naomba Roho Mtakatifu akapate kuwasaidia wao wapate kufungua mioyo yao na kupokea neno kutoka kwako. Asante Baba yangu kwa kuwa ni mwaminifu. Asante Baba yangu, maana wewe ndiye kiongozi. Roho Mtakatifu, chukua nafasi. Naitukuza jina lako na kuinua katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai, naomba na kushukuru. Amen. Amen. Mungu akubariki pale popote pale ulipo, sijui uko maeneo gani, lakini Mungu akubariki sana. Natambua uwepo wako siku ya leo. Na kabla sijaongea chochote, ukipata muda wa saa ukamkumbuka Seer popote pale ulipo, sio mbaya ukanitaja mbele za Mungu. Yeah, ukanitaja mbele za Mungu. Sijasema chochote hapo, lakini ni ile kwamba kama ukamkumbuka Seer huko katika maombi, huko nyakati yote, mwambie Baba, kumbuke Seer. Amweke mikononi mwako Seer Grace. Mpaka yani saa nyingine ni neema mpaka unaniona tena hapa, saa nyingine ni neema, ni neema tu ya Mungu. Kwa hiyo kwa kitu kimoja ambacho watu hawaelewi ni kwamba mtandaoni ni dunia nyingine. Ni tofauti na ukihudumu hivi kawaida. Kuja kuhudumu mtandaoni ni dunia nyingine, na yenyewe ina vita vyake vingine. Kwa hiyo ina obstacles zake. Kwa hiyo wapo watu wengine wanaweza wakawepo, wakawa na watu wao, wakawa na kanisa, wakawa na watu, unaona. Lakini kuna wale ambao sisi tunakuja wenyewe hapa. We are doing everything ourselves. Nafanya kila kitu mwenyewe. Hakuna backup ya audience yoyote. Hakuna backup ya msemeje waumini, hakuna nini, tuko tunapambana. Which is Roho Mtakatifu ndiye anayetusaidia. Kwa hiyo vita vyote na kila kitu chote vinavyohusiana na mambo ya mitandao na viface mwenyewe, na batu zingine zote na viface mwenyewe. So ni tofauti na watu ambao walikuwa na watu wao na waumini wao na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nyinyi kama wana familia ambao mnakuwa mnaangaliaga, siku ukimkumbuka Seer kwenye maombi yako au ukimkumbuka muda wote, basi sio mbaya ukiongea maneno machache tu kwamba Baba Mungu mkumbuke Seer na mweke mkono wako Seer, na Mungu atakubariki sana. So mbali na hivyo, tumewekwa sisi ni more than conquerors, sisi ni washindi zaidi ya washindi, ndio maana tuko bado hapa. Kwa namtukuza Mungu kwa ajili ya hiyo, ninamuinua na ninamwaibisha shetani. So napenda kumshukuru Mungu Kabla sijaingia nachotaka kuongea siku ya leo, nataka ni share ushuhuda pamoja nanyi. Nyinyi ni wanafamilia ambao wengi, kuna wengine nimetoka nao mbali toka nimeanza, kuna wengine ndio hivyo katikati mmekuja, ehe. Lakini taarifa nzuri ambayo inahusiana na channel yangu, inahusiana na taarifa yoyote ambayo inahusiana na channel, inahusiana na huduma hii, nyinyi kama wanafamilia mnaoangaliaga kila siku au kila video nayotuma, inawapasa kufahamu at some point. Kwa hiyo nikasema lazima nije kushare na nyinyi ujumbe huu. So kuna mwenzetu ambaye pia huwa anaangaliaga akatoa sadaka. Alitoa sadaka na kwetu ni baraka kubwa kama wanafamilia wa Seer. Kwa hiyo nikasema nitashare huu ushuhuda pamoja nanyi ili tu celebrate wote. Okay, so nitaziba nini? Nitaziba boxi ambacho unachotaka, nitaziba jina la boxi kwa sababu ni brand ambayo hapa sio mahali pa ku advertise brand. Ninaweza nikaionyesha brand alafu it is true hii kampuni ikapata wateja. Kwa hiyo sasa hatujaingia kwenye contract huko bado, ndio maana naziba. Lakini namshukuru Mungu sana sana sana. Huu ni ushuhuda. Hii ni box ya router. Router yenyewe ipo hapo. Hii ni box ya router jamani, mshangilie Bwana. Hey. This ni box ya router, ambayo router, wifi router ambayo kwa wale ambao hawawezi kuelewa wifi router, niseme ni kifaa ambacho kinatumika kutoa bando za internet, yani internet tu. I guess na vifurushi vingine kitu kama hicho, ila sikumbuki, lakini nachojua wifi router inatumika kutoa huduma za internet, na sana sana hii hapa iko na speed ya 5G. Na speed yake na vitu vyake, vifurushi vyake viko, yani speed ya internet yake iko tofauti na tukinunua bando ya kawaida kwenye simu. Kwa hiyo ni muujiza mkubwa ambao nilisema nije kushare na nyinyi kwa huyu Kingdom Investor ambaye ameinvest pia na ametoa sadaka kwa namna. Nikasema nije kucelebrate nanyi, maana ni baraka. Na ni kweli kama mtu ambaye ameshawahi kufungua YouTube channel na yeye mwenyewe yupo, sio kampuni wala nini ambalo inaendesha, ni yeye mwenyewe individual, atajua uzito, anajua uzito na shughuli pevu kuhakikisha hata video moja inaruka hewani na gharama ambazo zinatumika. Sio uwezi ukaweka bando sijui ya shilingi ngapi eti ndo urushe video, labda video yako ni dakika chache sana. Lakini kama video zangu hivi saa ingine nenda lisali moja, saa ingine nusu saa au nini, inachukua nafasi, inachukua bando kubwa na size inakuwa kubwa. Ndio maana utakuta video hazina quality na inabidi nipunguze size na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wewe unaweza usione ni kitu kikubwa, lakini kwangu mimi na juhudi ambazo nilizokuwa nazifanya kuhakikisha video inaruka, kwangu ni muujiza mkubwa, na Mungu akubariki sana. Nimeiombea hiyo sadaka na natamka milango ya neema itafunguka kwenye maisha yako kwa namna tofauti katika kila kazi ya mikono yako. Umepanda kwenye neema, utavuna neema. Kwa hiyo Mungu akubariki sana wewe ulifanya hivi. Yeah. Kwa hiyo tumshangilie Bwana. Yeah. So, okay. Nilikuwa nataka ni share na wewe huu ujumbe alafu ndo tuendelee na neno la leo. Nitaongea kwa kifupi kuhusiana na Poto za kanisa. Watu wengi mnaweza mkafahamu kuhusu poto. Sitoenda kina sana kukuelezea maana ya poto, leo nitaongea kidogo. Lakini leo nitaongea poto za kanisa. Kanisa hizi. Makanisa ambayo yapo hapa duniani. Ndiyo, kuna kanisa ambao ni wewe. Lakini mimi ninakuja kuongelea specifically makanisa, majengo ya kanisa au mkusanyiko ambayo iko chini ya kanisa fulani, kanisa fulani. Sasa poto, malango. Kwa Kiswahili poto inaitwa malango au mageti. Nitaelezea maana kidogo na nitaelezea poto zikifunguka vitu gani vinatokea. Alafu nitakuelezea historia yangu ambayo hii historia sijawahi kuongea hapa mbele, ambayo nitakuambia kwamba jinsi nilivyokuwa trained kabla sijajifahamu nafanya nini. Nilikuwa nakuwa trained kusafiri na kwenda kwenye hizi poto za kanisa na kufanya kitu fulani. Nitakueleza hicho kitu. Na nilikuwa naenda na kina nani nitakueleza. Na tukienda pale tunafanya nini nitakueleza pia. Na tunaingiaje nitakueleza. Ilikuwa ni okay, nitakueleza zaidi. Kwa hiyo naomba ukae mpaka mwisho. Mimi mwishoni au katikati hapo ndo naanza kuongea. Naanza kuongea vitu vya maana. Okay. Ni vyote vya maana lakini naanza kuongea sasa points. Kwa hiyo ukae mpaka mwisho, tafadhali kaa mpaka mwisho. Utapokea kitu ambacho hujawahi kusikia. Kwa hiyo sasa nitaelezea poto ni nini. Kwa Kiswahili inaweza ikawa ni malango au mageti. Na hizi poto ambazo zipo maeneo tofauti, zipo poto za kikanisa, zipo poto za kimungu na zipo poto za kishetani. Haya ni malango ya ulimwengu wa roho, ambayo haya malango ya ulimwengu haya yanakupa access katika ulimwengu wa roho, yanakupa access katika ulimwengu pia wa mwili. Yes. Kwa hiyo haya malango ambayo nitasema poto, naomba utanielewa, nitasema poto. Kwa hiyo hizi poto zipo kila mahali, ziko katika nyumba yako. Poto zipo katika nyumba yako ndani, zinaweza zikawa chumbani, zinaweza zikawa sebuleni, zinaweza zikawa wapi. Hizi poto zinaweza zikawa barabarani, nje, pia hata kanisani zipo poto. Kuna mahali nikwambie, Mungu yuko kila mahali, lakini hasemi kila mahali. Hapana. Hapana, hasemi kila mahali. Ndio maana utaona hata kwenye mwenendo wa Yesu kuna mahali alikuwa anaenda mlimani kuomba. Ilikuwa ni desturi. Anaenda kule kuongea na Baba. Na haijulikani ilikuwaje, maana wote wanafunzi walikuwa wanamwacha yeye anaenda huko. Sawa, why there? Kwa nini huko? Kwa nini huko? Na kwa nini ndio iwe desturi? Kwa nini siku nyingine asiende? Leo ameenda mlimani, kesho anaenda wapi? Msituni. Kesho kutwa anaenda sijui wapi? Pangoni. Kesho kutwa, umeona? Lakini ilikuwa ni desturi yake kupanda na kuomba. Kupanda na kuomba, kwenda huko na kuomba. Kwa hiyo kuna namna fulani watu mnaweza msifahamu. Lakini ni Mungu yuko kila mahali, lakini hasemi kila mahali. Hata nyumbani kwako kuna mahali au kiti fulani ukikikaa, ukiomba haulali, uchoki, unazidi kuishwa, unazidi kuchochewa. Umeona? Kuna mahali ukisimama au ukikaa unapata encounter za ajabu. Unakutana na ulimwengu wa roho, unakutana kwa namna ya ajabu sana. Unakutana na Mungu kwa namna ya ajabu. Unakutana na viumbe vya kimungu kwa namna ya ajabu. Hata kanisani kuna mahali kanisani ukikaa eneo fulani, au ni nyuma au ni pembeni au ni pembeni au ni wapi, madhabahuni sehemu gani, maana madhabahu inaweza ikawa ndio madhabahu, lakini kuna mahali kuna poto.
Ipo malango ambayo yapo yanayopata access, unapata access, yani ulimwengu wa roho na mwili una interact kwa namna ya ajabu. Kwa hiyo leo sitaongea sana poto za kishetani, malango ya kishetani. Leo nitaongelea sana sana poto za kimungu. Ndio maana nimesema poto za kanisa, kwa sababu nitaongelea sana sana kuhusu kanisa. Utagundua vitu ambavyo sidhani wengine utakuta hamjawahi kugundua. Kwa hiyo nitaelezea hizi poto kama poto za kimbingu sana sana, kwa sababu ndio uko kanisani, za kimbingu. Ni mahali ambapo malaika wanashuka na kupanda, they ascend and descend. Hapa ndipo upako, nguvu zinazotoka katika utukufu wa Mungu zinashuka. Hazishuki kila mahali. Jamani, malaika hawashuki kila mahali. Yaani hata kama ni kanisa, naongelea kwenye kanisa, sio kila mahali. Ulimwengu wa roho namna inavyo operate haitofautiani sana na ulimwengu wa mwili. Katika ulimwengu wa mwili unaona tuna milango, hatupitii katikati ya ukuta. Though ndio maana nikasema malango ya katika ulimwengu wa roho yanaweza sifanane na ulimwengu wa mwili. Hapo naomba unielewe vizuri. Sijasema kwamba malango haya, hii milango hii tulionao tunaoifunga hii, kwamba ndo milango hiyo hiyo hapo hapo ilipo ndo milango ya ulimwengu wa roho. Hapana. Inaweza ikawa ni tofauti kabisa. Sawa? La, inaweza ikawa ni iko kwenye position tofauti. Lakini pia wao wana malango, wana milango, wana malango yao. Sawa? Kwa hiyo ni maeneo ambayo utakuta utukufu wa Mungu, nguvu, upako, malaika wana ascend na kudescend, wanashuka na kupanda, wanashuka na kupanda. Kwenye hizi poto kuna mawimbi makubwa ya kimbingu, frequency, heavenly frequency ziko katika viwango vikubwa. Unaweza ukaenda maeneo yote, ndio uwepo wa Mungu ukawepo, ukasikia kwa namna fulani hata kwenye mwili wako, lakini ukikanyaga poto, ukisimama kwenye eneo la poto, utakuta pale mawimbi makubwa, frequency kubwa, huwezi kujizuia. Kwenye poto utakuta unaweza ukakutana na viumbe vya kiungu kwa namna ya ajabu, na bila chenga, ukapata maono, ukapata encounters, ndio maono, ukakutana na viumbe vya kiungu, ukapata pia ndoto clear bila chenga chenga. Si unajua ile kuna namna unaweza kuona maono au ukaona ukapata ndoto ukaona chenga chenga, yani namna fulani hauelewi, lakini pale kwenye ukisimama eneo la poto, ukikaa kwenye eneo la poto, poto ya kimbingu, chenga chenga hamna, ni clear clear clear. Mawimbi hapo ulipo kuna mawimbi ya kimbingu kwa namna ya ajabu sana. Sawa, nitakuonyesha pia mifano, utaenda kusoma. Ukisoma wa nini Matendo sura ya 10 mstari wa 11 hapo, ambao utaona Petro, sawa, amepata encounter ya ajabu. Ameona malango ya mbingu yakifunguka, alafu akapata maono very clear, akapata kusikia sauti kwa yani very clear, akaona na kusikia kwa namna ya ajabu. Ila cha kwanza aliona mbingu inafunguka, malango ya mbingu, poto ya mbingu ya kimbingu imefunguka, Petro. Kwa hiyo kitu kimoja nataka uelewe, poto ya kimbingu ikifunguka, maono, ndoto. Hata ukisoma Ezekiel utaona amepata encounter za ajabu sana Ezekiel, akiona maono ya ajabu.
Mbingu zikifunguka, maono na ndoto na kukutana na viumbe vya kiungu, kukutana pia na Mungu kwa namna ya ajabu. Sauti iko very clear, maana mawimbi yako very clear. Sauti na maono. Ukisoma pia Ibrahimu, Mwanzo sura ya 18. Ukisoma pia kuhusu Yohana, ukisoma Ufunuo sura ya 4 mstari wa kwanza. Narukaruka hivi kwa sababu kuna vitu mbele natakiwa kuvisema. Ukisoma pia Daudi, Daudi anasema pale kuhusu malango ya kimbingu, Zaburi sura ya 78 mstari wa 23. Kwa hiyo utaona hapa kwenye mistari pia malango ya mbingu ikifunguka, baraka zinashuka. Baraka. Ndio maana watu tuimba fungua malango ya mbingu. Yaani hapo itabidi tuimbe fungua portals. Maana wanasema gates of heaven, they are portals. Malango hayo ni portal. Kwa hiyo portal kufunguka kwa ajili yako au sehemu ya portal. Unaona umekuja kugundua sehemu ya portal ikifunguka, ujue kwamba kuna kukutana kwa kiungu kwa namna ya ajabu. Poto za kimungu nasema hapa, za kimbingu, sio poto za kishetani. Poto za kimbingu zikifunguka, kuna kukutana kwa kimbingu kwa namna ya ajabu. Pia tunaona kabisa hapo kuna uwezekano wa baraka za Mungu kukushukia, neema yake, kibali, vifurushi vyote vizuri katika wema wa Mungu ambao anatuonekania sisi. Yaani uwezekano ni mkubwa sana kwenye mapoto. Sawa. Sasa leo naongelea poto za kikanisa. Nimekwambia hapo vitu poto ikifunguka, vision, maono, ndoto kwa namna ya ajabu. Poto zikifunguka, baraka na vifurushi vyote vizuri vya kwetu vinashuka. Pia cha nne, frequency za kimbingu zinakuwa za namna ya tofauti, hadi unahisi, yani unahisi kabisa kwenye mwili wako kwamba kuna namna frequency, yani mawimbi ya kimbingu yamebadilika, yameongezeka kwa namna ya ajabu. Utahisi kama kuomba, utaona unaomba unachemka hivi, kama kunini, yani kama kunatetemeka, yani unaona kabisa unatetemeka sasa zaidi. Sign itakuwepo tu kuonyesha kwamba mawimbi yapo yameshamiri, yani yako katika level ya juu. Nitakueleza hizi poto za kanisa. Wakati nipo ninakuwa, yani nakuwa hivi katika huduma, katika kumfahamu Mungu. Wakati niko ninakuwa, kuna namna fulani hivi ikawa inanitokea, nilikuwa sielewi namna gani. Nilikuwa najifunza nilikuwa niko ninafundishwa kusafiri. Niko eneo moja nafundishwa kusafiri kwenda eneo lingine. Na mara nyingi nilijifunzia wakati nimeenda mkoa mwingine kusoma. Na mimi nilikuwa ninasali kanisa hili la babangu wa kiroho ambalo liko Dar. Kwa hiyo mimi nikawa nimeenda mkoani kusoma, lakini nilikuwa nasema mbona natamani kuenda bado pale kuomba. Yani nilikuwa napenda sana kuja kanisani hapa, desturi yangu ya kuja hapa na kuomba. Sasa katika muda wangu wa maombi nilikuwa ninasafiri. Natoka huko, yani sisafiri kama basi hivi, nasafiri katika ulimwengu wa roho, naenda kuomba pale madhabahuni. Kwa nilikuwa nafanya hivyo kwa sababu nilikuwa yani naona kama niko mbali na kitu ambacho kinanihusu, yani part of me. Kwa hiyo nilikuwa katika muda wangu wa maombi nasafiri na kuja kuomba huko, nasafiri. Kwa hiyo nikawa ninaji hivyo. Baadaye, baada ya muda nimemaliza, nimerudi, nikaona kwamba task ikabadilika.
Kumbe si bure mimi kufundishwa vile. Nikaona kama zoezi na kusudi limebadilika, limekuwa kubwa zaidi. Nilikuwa na tabia ya kuingia kumtandaoni na kuhudhuria ibada mbalimbali ili kusikiliza kama mtu mwingine anavyosikilizaga, Lakini nikaona ghafla nachukuliwa, yani ghafla nachukuliwa, najikuta niko juu ya kanisa fulani, labda ndo naloliangalia, labda katika muda huo ambao labda wako kwenye ibada, lazima kitu kiwe live. Ghafla najikuta nachukuliwa niko juu ya kanisa. Alafu nikifika pale kuna energy inatoka kwangu, ni kama na release kitu ambacho muda ule nilikuwa yani kama yani muda ule, kumbuka hapo naongelea kwamba ni kitu ambacho kilikuwa niko bado mdogo nafanya, mdogo katika ulimwengu wa roho, sio kwamba udogo wa umri. Ghafla naona energy inatoka kwa namna ajabu. Na wakati natokea hivyo huku kuna video yangu inaongelea kuhusu mbawa, wings, nenda ukaisikilize. Utaelewa ninapoongea hapa. Kwa zile wings nilizokuwa nazo huku nyuma kwenye mwili nikawa naumia kabisa, yani nikana kwamba zinawaka moto hizo wings wakati hicho kitendo kinatokea. Basi na nikirudi nakuwa sielewi. Nasema yani sio kwamba sielewi, yani nakuwa yani mwili wangu kama umejaa umeme na nakuwa nimechoka kweli kweli kwenye mwili, kwa sababu ni kama ni energy pia naitumia kwenye mwili. Basi sasa siku zilikuwa zinaendelea, nikawa sasa ninaona, namuona kabisa malaika anakuja ananiambia, Grace, muda umefika, twende. Kwa hiyo tunaenda kwenye kanisa, labda kanisa fulani. Tunaenda kufanya kusudi la Mungu. Sawa? Hakuna kibaya chochote nilichokuwa nakifanya zaidi ya kile Mungu alichokusudia siku hiyo. Havifanani. Kila siku havifanani. Kwa hiyo nitakuelezea vizuri hapo inakuwaje. Kwa hiyo utakuta kuna labda kuna mtumishi mmoja hapa, labda kuna service inaendelea. Utakuta naambiwa tu naenda kwenye YouTube, ingia hapo, naingia. Service inaendelea na kuwa part of the service. Kwa hiyo nikisema part of the service inaonyesha kwamba ninasikiliza na hivyo kila kitu. Sasa nikaanza kunotice kitu. Wakiimba mwimbo wa kuabudu, yani mwanzo na kueleza hali iliyokuwa inanitokea mwanzoni kabla sijajua chochote kinachoendelea. Kumbuka hapa tunaongea kuhusu maarifa ya utukufu wa Mungu. Kabla sijajua maarifa yoyote, hii kitu ilikuwa na kuelezea jinsi ilivyokuwa inaanza. Wakiimba mwimbo wa kuabudu, nashindwa kujicontrol. Ninachukuliwa, ninaenda pale walipo, yani kanisa lilipo. Nikienda pale kanisa lilipo, siendi mwenyewe, naenda na jeshi. Kumbuka hapa inanitokea sijui hili wala lile, yani sijui kwamba kuna jeshi, sijui kwamba sijui kuna nini. Ninaona tu viumbe, naona tu viumbe niko nao, na yale maelekezo ambayo yanatolewa yanaelekezwa kwa, yananijumuisha na mimi, yani wanasema let us do this, yani na tufanye hichi, na tufanye hichi. Kwa hiyo ni kwamba wanavyosema hivyo ni kwamba hawanigawanyi mimi kama ni spishi nyingine, yani hawanigawanyi mimi kama ni kitu kingine, wananiweka kama mimi ni sehemu ya ajenda. Kwa hiyo kama hiyo siku Mungu anataka kuachilia neema, kama hiyo siku Mungu anataka kufunua utukufu wake, kama hiyo siku Mungu anataka kutoa kibali, kama hiyo siku Mungu anataka kutoa sijui nini, Mimi nikienda kule, yani nikienda pamoja kule, nikipelekwa na kuwa sehemu ya ajenda. Siwi kama kitu tofauti. Kwa hiyo nikienda pale automatiki na mimi ninafanya wanachokifanya hao malaika au viumbe vya kimungu. Kwa ni kama Mungu anataka kuonyesha nuru yake, basi kuangazia nuru yake, basi ndivyo nikifika pale na ndio inakuwa hivyo. Automatic, sijui najuaje, lakini automatic ninajua nachotaka kufanya na tunachotakiwa kufanya pale. Na katika kufuatilia nikawa naona mara baada tukienda pale, hali ya hewa ya kanisa inabadilika, hali ya hewa ya pale inabadilika, mawimbi, yaani kuna namna mawimbi yanakuwa tofauti, watu wanaamka kwa namna ya ajabu. Sasa nitakueleza kuhusu poto. Yaani hapo sijaongea kuhusu poto. Hapo nimekueleza tu mwanzoni ilikuwa inanitokeaje wakati tunafanya hivyo. Kwa sasa kuna mtu mmoja pia huwa anamfuatiliaga kwenye mtumishi mmoja pia huwa anamfuatiliaga kwenye mtandao. Sasa katika zile sermon zake kuna nyimbo moja tu ikiimbwa. Yaani zinaweza zikaimbwa nyimbo zote za kuabudu. Lakini nyimbo moja ikiimbwa inahusiana na mwana-kondoo wa Mungu. Yaani hiyo nyimbo kuna mahali wanamtaja mwana-kondoo wa Mungu, Lamb of God. Yaani haijalishi niko napika, haijalishi niko nafanya nini, kwa sababu si mtu ili unaishi maisha ya kawaida. Kumbuka mimi si pia naishi maisha ya kawaida. Nafanya vitu vyangu kama hivi na kazi za kawaida hivyo kama mwanadamu mwingine anavyofanya. Sasa utakuta umeweka tu unafanya kazi zako, umeweka tu labda umefungulia ba sermon, unasikiliza huku unaendelea na kazi zako. Sasa hiyo nyimbo ikiimbwa, nilikuwa siwezi kujicontrol. Haijalishi niko ninafanya nini. Okay, mnaweza mkaona labda ninaongea vitu vya ajabu, lakini huku mabawa kwenye mgongo, moto, yani nikwambia yanawaka moto. Yani ni muda wa kusafiri. Ninachukuliwa na hiyo nyimbo ya mwanakondoo wa Mungu. Nguvu za ajabu zinanijaa kwenye mwili wangu. Huku nyuma yale mabawa yani hadi yananiumiza kwenye mgongo wangu. Najikuta nimesafiri bila kupenda kwenye eneo la kanisa. Sasa katika kila kanisa kuna poto kubwa. Achana na zile poto ndogo ndogo. Kuna poto kubwa ambao ni main entrance, kiingilio kikubwa ambacho mbingu, ufalme wa mbingu unashuka hapo na kufanya ajenda ambayo Mungu anataka kuifanya, kufanya kusudi ambalo Mungu anataka kulifanya. Na hayo malango yana walinzi. Huwezi ukaingia kanisa hivi hivi ndugu yangu. Kanisa ambalo la Mungu aliye hai, labda huyo Mungu wenu amefifia. Lakini Mungu ambaye yuko hai, poto zake zina walinzi wa viumbe vya kimungu kabisa, wako serious. Nitakueleza hapo mbele kidogo kwa nimegunduaje. Sasa wakati tunaenda vile katika eneo la kimbingu, wale walinzi wanakuwa wanaelewa kabisa. Kwa hiyo wanatupa access. Yaani tuko pamoja, tunafanya ajenda moja. Kwa hiyo wanatupa access. Hiyo access ipo, tunaenda kama Mungu leo anataka kuachilia kitu fulani, hivyo vinaachiliwa. Kama ile vinaachiliwa. Kwa hiyo ni kama nikawa nafanywa sehemu ya ajenda. Na nilikuwa nafanya hivyo katika makanisa kadhaa kadhaa hapa Tanzania. Baadaye ikafika ikawa nje ya nchi. Nje ya nchi haikuwa sana. Bado sijafika katika viwango hivyo katika namna ya ajabu. Lakini ilikuwa ni kanisa moja pia nje.
Makanisa mawili nje ya nchi. Lakini ni kama ikawa inatokea nikawa sijui maarifa yoyote. Kumbuka sijui maarifa yoyote. Chochote kinachoendelea hapo sijui. Najua tu kwamba tunaenda kufanya kusudi la Mungu, na wakati nafanya hivyo upendo wa Mungu kwa ajili ya watu ulikuwa unakuwa ndani yangu kwa namna ya tofauti. Ni kama nikienda kufanya vile moyo wangu, yani tukienda pale kufanya hilo ajenda ya Mungu, maana tunaenda kabisa na jeshi, yani jeshi, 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 yani jeshi la maana. Kuna namna fulani ndani yangu upendo wa Mungu ulikuwa unakuwa kwa namna ya ajabu. Yani nakuwa yani moyoni, yani ni kama yani nikiwa nafanya hilo jambo na hao viumbe malaika hao ndani yangu, kila siku moyo wangu unakuwa tofauti. Kumbuka kanisa halihusiani na mimi. Wala sijui na nini, lakini kile kitendo kinanifanya moyo wangu upende watu wa Mungu. Yaani upende kufanya kitu kwa ajili ya watu wa Mungu kwa namna ya ajabu. Sasa ikafika mahali nikafanya vitendo ambavyo katika utoto huo huo nikafanya vitendo ambavyo Mungu havikumpendeza Mungu. Kumbuka sijui maarifa yoyote yale hapo, ila Roho Mtakatifu akaja kunionya. Sasa kile kitendo kilichokuwa kinafanyika pale sijui hivi na nini, ila tu najua kwamba kuna ajenda ambayo Mungu huwa anafanya na kuna kusudi ambalo Mungu anataka kufanyia watu labda, na utakuta ni kwa neema yake naweza nikafanywa kuwa sehemu ya hilo kusudi. Kwa hiyo tunakuwa tunaenda na hivyo viumbe vya Mungu na malaika tunaenda nao. Kama ni siku ya vita tumo, kama ni siku ya nini tumo. Na jamani, tulikuwa tunapigana na vitu vya ajabu sijawahi ona. Na nikaanza kuona viumbe vya Mungu vilivyo vingi, viko vingi. Tena kwenye eneo la vita, usimchezee Mungu, ana viumbe vya ajabu. Vina crash kwa namna tofauti. So hiyo hali ikawa inaendelea. Sasa kuna mahali kutokana na utoto wangu nikaanza kufanya vitu nje ya makusudi ya Mungu. Nikisema hivi namaanisha kwamba kuna sio kila siku nilikuwa ninaitwa malaika, saa nyingine anakuja hajali niko napika, hajali nafanya kazi nini, malaika anakuja ananiambia Grace, muda wa kwenda, twende. Kwa hiyo naacha kila kitu naenda. Au kama niko tu eneo ambalo siwezi kuondoka hata kusogea sehemu tofauti, sehemu pembeni, niko na watu wanaweza kadhani kama niko pamoja nao, kumbe mwenzenu nishasafiri, niko nafanya ajenda tofauti, yani hivyo sehemu nyingine niko, lakini hapo mwilini niko hapo pamoja na nyinyi. Kwa hiyo sasa, kwa sababu nilikuwa najua kabisa kuna uwezo fulani ambao ulikuwa ninaweza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine na kufanya kitu fulani, kutokana na utoto niliokuwa nao kipindi hicho, nilikuwa sasa siendi kama maelekezo ya Mungu ambayo, yani tuseme malaika anaweza akaja twende, au nyimbo ya roho, nyimbo ya kuabudu inaweza ikanichukua automatically, nikaenda kufanya hiyo ajenda ya Mungu. Sasa ikatokea kipindi sasa hakuna maagizo yoyote ambayo nimepewa na Mungu, ila mimi naenda kushow off. Nilikuwa nafanya hivyo katika utoto ule niliokuwa nao. Ninasafiri, natoka hapo naenda pale, kwa sababu sinajua kuna Mungu, kuna majeshi ambayo Mungu ameniaminia niko nao, na nikifika hapo mahali kama kuna ajenda ambayo natakiwa kufanya, kuna namna fulani na wapa signal, na wapo na wapa signal ambazo tufanye, na kweli inakuwa kitu cha kiungu kabisa na inakuwa amazing. Sasa ikawa ni tabia ambayo sasa pale ambapo sio kama vile ambavyo Roho Mtakatifu alikuwa anataka kufanya maelekezo yake. Yaani si nikwambieje, nitakuwa labda nimejielezea vizuri. Kwa siku nyingine tu nilikuwa ninaenda for my own wish. Kwa kutaka mwenyewe kufanya ajenda fulani, ndio hata kama ndio ilikuwa ni mambo ya kimungu, ajenda ya kimungu, lakini Another part of me nilikuwa nataka kushow off. Na nakumbuka nilifanya hii, nilikuwa nafanya sana sana kwa mtumishi wa Mungu ambaye pia ni mmoja ambaye ni muonaji. Kuona kwamba Mungu anisamehe, kuona kwamba hivyo, yani kushow off ile. Though sehemu ya, yani hata kama sehemu another part of me ilikuwa inataka kufanya makusudi ya Mungu, kutia moyo watu, kufunua utukufu wa Mungu, kuleta nuru ya Mungu au kuleta kibali cha Mungu, neema ya Mungu, unaona? Lakini kuna sehemu ndogo yangu ilikuwa inataka kushow off kwa mtumishi wa Mungu. Though nilikuwa nina hide my identity. Kuna siku nyingine nilikuwa na hide my identity. Kuna siku nyingine nilikuwa si hide my identity. Anajua kabisa kuna mtu. Yaani nilikuwa na hivi ni vitu ambavyo sidhani kama nikiongea hivi kawaida utakuwa unanielewa. Watu wachache wanaweza wakanielewa. Ndio maana mimi mwanzoni nikasema kuna maarifa mengi ambayo kuna vitu vingi natamani niseme, lakini nawaza, je, hii ni audience? Ni audience husika ya kuongea hivi vitu na wakaelewa, au nitakuwa nimewapoteza? Kuna vitu vingi vipo nataka kuongea ambavyo nimejifunza, nikafundishwa navyo, nikakua, vilivyo makosa nikaacha, Mungu akanielekeza sasa hii ni kosa, hii usifanye hivi, tunafanya hivi. Lakini ni vitu vya kina ambavyo nikawa naona labda nifundishe baadaye nikifika level fulani, ndo nifundishe watu wataweza kunielewa. Lakini inafika mahali Mungu anasema hapana, hii kisema sasa hivi. Umeona? Kwa ni mipango ya Mungu saa nyingine. Kwa hiyo ikawa inatokea hivyo. Kwa hiyo sasa kuna namna ninaweza nikafika kwenye eneo la kanisa, nikafika na hilo jeshi la mbingu na tukafanya ajenda ya Mungu. Ninaweza nika hide my identity. Niki hide my identity, yani nikiziba utambulisho wangu, ninakuwa yani kwa mfano kama malaika wamekuja, si unaona kama malaika au viumbe vya Mungu vimekuja. Basi nakuwa sina utofauti. Yani yule muonaji anayeona pale au mtu yote ambaye yuko pale kanisani anaona kwamba wote tuko sawa, yani hakuna utofauti. Lakini siku ambayo sitoziba identity yangu, yule muonaji ambaye yuko huko, ambaye mtu yote ambaye yuko anaona katika ya kanisa, ata notice kuna binadamu. Sawa? Kuna binadamu. Ataona kuna binadamu. Kwa hiyo sasa nimekueleza, mbali na ile mwanzoni nilikuwa naenda kutokana na maelekezo ya Roho Mtakatifu ananiambia Grace twende, au automatically ile nyumba ya kuabudu inanileta pale na kufanya vitu hivyo vya kimungu. Lakini ikatokea utoto hapo, nikawa nafanya utoto kwa sababu nilikuwa naona kuna ability fulani, kuna utoto nikawa naufanya, naenda kutokana na mapenzi yangu mwenyewe. Ndio Mungu alinitrust na hao viumbe, naenda nao na tunafanya ajenda fulani. Sasa nikienda kama mapenzi yangu mwenyewe, nakutana na walinzi wa hizo poto za kanisa. Na wale walinzi walikuwa wananiuliza hivyo. Yaani lazima sijui nikwambieje, hawaniulizi kwamba ehe umekuja kufanya nini hapa? Hapana. Ila nikifika tu natakiwa kuonesha gate pass. Gate pass ni mapenzi ya Mungu, kusudi la Mungu. Hiyo ndo gate pass. Kwa hiyo naingia na hiyo gate pass kwa sababu nachoenda kufanya, naenda kufanya kitu cha kiungu, kitu cha yani inaweza isiwe kile Mungu alichokuwa nakusudia hicho siku, Lakini as long as nilikuwa naenda kufanya kitu ambacho kinaambatana na mapenzi ya Mungu na kusudi la Mungu kwa watu, ndivyo nilikuwa nakubaliwa. Na inatokea hivyo kama mimi naenda binafsi. Naenda binafsi kama nimekuambia hapo, ule ulikuwa ni utoto tu wa ajabu. Kwa hiyo sasa yule mtumishi wa Mungu, nakueleza kitu pia hapo sina. Yule mtumishi wa Mungu pia kuna namna I guess ali notice kwamba kuna namna, yani kuna mtu anakuja afa anafanya hivyo, unaona? Hata kama ni mambo ya kimungu, lakini still natakiwa mimi ningetakiwa kuenda katika mwongozo ambao Mungu anaotaka mimi niende, ndo tuende. Sio kwamba mimi mwenyewe intention yangu pia kidogo ilikuwa, yani hutaki kuwa na doa lolote. Lile ilikuwa ni doa. Doa la kwamba kuna sehemu ya mimi nataka kushow off. Hilo ni doa. Hata kama ajenda yangu ilikuwa ni kufanya mema, kufanya wema, kufanya nini, lakini doa dogo halitakiwi. Katika utukufu wa Mungu hakutakiwi kuwa kuna interest ya kibinadamu yoyote. Yaani inatakiwa iwe fully mapenzi na makusudi ya Mungu, sio kuonekana kwamba mimi ninajua nime hivyo, unajua. Kwa hiyo sasa nikafanya huo utoto, ikafika mahali yule mtumishi wa ile kanisa kuna vitu alivyoongea. Kwa hiyo nikiwa nakuja kwenye interest yangu mimi mwenyewe, nilikuwa nabaki nje. Nilikuwa siingii ndani tena. Naongea vitu ambavyo ni real guys, yaani mnaweza mkaona sio storia, naongea vitu halisi. Maana yule mtumishi wa Mungu lazima, kwa sababu nilikuwa, yani sio nikwambieje, kuna mahali nilidivert nikaanza kufanya makusudi yangu mwenyewe, hata kama ndani yake kulikuwa kuna vitu vyema, lakini kuna sehemu ndogo ndo nilikuwa nafanya kitu cha kushow off, yani cha ubinadamu, cha ubinafsi. Kwa hiyo nikaidivert kwenye kusudi la Mungu. Kwa hiyo yule mtumishi akiongea akisema hapana, labda kuna mtu nimemnotice anafanya kitu na hichi na hichi na hichi ambacho sio kizuri, wale walinzi wa poto wa kanisa watakaa kweli na yani watakaa na kulinda pale, watazuia, watanizuia. Hata kama nimekuja na jeshi la kimbingu bado watazuia mpaka yule mtumishi afungue mlango. Leo naambia vitu vyangu, kwa hiyo yani unatakiwa usikie kwa makini. Hivi ni vitu vinatendeka, viko kabisa, viko real. Na hiyo communication inafanyika katika ulimwengu wa roho. Hizi poto za kimbingu unaweza ukawasiliana na binadamu mwingine kutoka eneo lingine. Una uwezo. Kama yule binadamu pia na yeye mwenyewe ana yani yuko vizuri kwenye frequency za kimbingu, kwenye kusafiri, kwenye kujua tafsiri za kimbingu na kuona, yani anatakiwa awe vizuri pia. Na mnaweza mkacommunicate vizuri kabisa. Kwa hiyo huo utoto baadaye Roho Mtakatifu alinikataza. Na tulikuwa tunafika nje kweli, niko nje, kanisa hili hapa, siko ndani. Na kweli tulikuwa tunafika nje, kanisa liko hapa, sijapata access ya kuingia ndani mpaka ile mtumishi aseme kitu, mpaka aweze kukubali tuingie. Kama sipokubali tutabaki hapo hapo nje na jeshi langu nilokuja nalo, hata kama la kimungu hivyo. Kwa hiyo ule ubinafsi ndio ulio ni divert mimi kwenye kusudi la Mungu, na mwishowe ikaonekana kama nafanya jambo langu na sio la Mungu. Umeona? Kwa hiyo mpaka kuja kupata hicho kibali tena mbele za Mungu ilinichukua muda. Ila niliomba toba sana kutokana na ule utoto nilioufanya.
Nikaomba toba, niliugua kweli, niliomba msamaha, maana ni kweli haikuwa vizuri machoni pa Mungu, hata pa binadamu. Yaani sio kitu kizuri kwenda kufanya eti kwa sababu una uwezo fulani, hata unaenda kufanya ku show off. Hizi show off hizi nyinyi, mimi nimekoma. Kwa hiyo mwache tu Mungu mwenyewe afanye makusudi yake, hata kama anakutumia wewe kama chombo, nyenyekea. Mambo ya kushow off, yani mambo ya kushow off achana nayo. Mimi nilikuwa si show off hivi kwenye naniliu mtandao. Ulimwengu wa roho, yani ulimwengu wa roho nyinyi ni uko halisi kuliko unavyodhani. Kama watu wanavyo show off magari, wanavyo show off nini, pia huko katika ulimwengu wa roho kuna uwezo kabisa watu ambao wako vizuri. Watu ambao wako vizuri mnakutana nao huko, uwezo upo wa kushow off na wakagundua kabisa huyu ni binti fulani au ni mtu, ni mwanamke au ni nani. Wanaweza kuona gender, wanaweza sione sura kabisa huyu ni mtu fulani, lakini wanaweza wakaona gender. Kwa hiyo kuna namna fulani ambavyo nilikuja kutubu, nikaomba msamaha, nikamwomba pia msamaha, nikaomba pia Mungu anisamee huyu mtumishi wa Mungu kutokana na utoto wangu. Na sijui kwa nini nilikuwa niko trained na kuwa trained kwenye hilo eneo. Sasa baadaye ndio nikaja wakati babangu wa kiroho amepata sasa ufunuo wa maarifa haya ya utukufu wa Mungu. Toka mwezi wa ngapi ule mwaka huu ndio nikagundua, aha, kuna viumbe vinaitwa kerubi. Mbali na malaika ndio wapo, kuna viumbe viko kerubi. Vipo viko vinaenda kwa ajenda ya viko katika uso wa Mungu, sawa? Viko mbele ya uso wa Mungu. Lakini pia vikija katika duniani, katika mifano mbalimbali ambavyo ipo kwenye Biblia, vinaenda kufunua utukufu wa Mungu, vinaenda kunini, yani ajenda zao ni kumreveal God, kufanya makusudi ya Mungu, kufunua utukufu wa Mungu. Yani vinaenda kama yani wanaenda kama wajumbe kufanya ajenda. Kwa hiyo nikaanza kufahamu viumbe sasa mbalimbali katika utukufu wa Mungu, na ndo nikaanza kuelewa kwa nini ilikuwa inanitokea vile, kwa nini nilikuwa naenda na kundi ambalo nilikuwa sijui, nilikuwa najua malaika tu ndo hapo, kumbe kuna viumbe vingine ambavyo vinafanya ajenda ya Mungu, ambavyo viko mbele ya uso wa Mungu. Na unaweza kukuta wewe ni mmoja wao kabisa, unaweza kuwa mmoja wao. Pia kuna kipindi kile wakati tunasafiri, kuna namna. Okay, ngoja niongee hivi, nisikilize hapa kwa makini. Wakati pia tulikuwa tunaenda kwenye makanisa, na sikumbuka sio kila kanisa, sio kila kanisa, sio kila kanisa. Kwa hiyo maana yani kuna namna, yani lazima uwe umefika, kwa lazima kanisa hili limefika kwenye level fulani. Kwa hiyo sasa wakati tunafika kwenye haya makanisa, kuna kipindi ule utukufu wa Mungu au zile frequency za kimungu kati ya dunia na mbingu zinakuwa high, very high. Inaweza ikaja mara ya kwanza malaika, wanaweza wakaja, ndio wakaja tena malaika viumbe vingine ambavyo viko katika uso wa Mungu kwa namna ya ajabu. Yaani sio nikwambieje? Viumbe katika ulimwengu wa roho, yani viumbe vya kimbingu vilivyo katika utukufu wa Mungu vinatofautiana viwango. Sawa? Vinatofautiana viwango. Kwa hiyo wanaweza vikawa viwango fulani wanakuja. Baadaye frequency ya kimbingu, mawimbi ya kimbingu yanakuwa makubwa, yanakuja viumbe vingine vya juu, vyenye authority ya juu. Na vikija vinafanya ajenda, havikai tu kushangaa, yani kusema hey, tunakuja kushangaa, hapana, vinakuja kufanya kazi. Sasa frequency ya kimbingu ikiozidi kuongezeka, ambapo huku nyinyi binadamu, yani huku ambapo huku sisi sasa binadamu labda pale kanisa ndo mnaona uwepo na utukufu wa Mungu wa namna ajabu. Kumbe kuna viumbe vinakuwa vile vyenye authority kubwa vinakuwa vimekuja. Tena ikizidi Yani watu sasa pale ile watu ndo wanadondoka, wana nini, wanalala chini, wanainua mikono juu, wana nini. Sasa wanakuja sasa wa zaidi. Sasa ilifika wakati hadi wazee 24, wazee wanakuwa katikati yenu. Inamaanisha yani mpo mbele ya uso wa Mungu live. Jamani, hata malaika juu mbinguni, sio kila mtu ambaye yuko mbele ya uso wa Mungu. Mnaelewa? Kwa hiyo wanaweza wakabeba utukufu wakaja nao hapa, wakaja kudhihirisha utukufu huo kwenu, ila katika level fulani, kwa sababu wao pia katika huko juu mbinguni wako katika level fulani. Lakini wale viumbe ambao wako katika uso wa Mungu, makerubi, wazee 24 na wale malaika wale ambao wako katika uso wa Mungu, maserafi, nakwambia wakija katika kanisa au wakija mbele yako, level ya utukufu na uwepo walioubeba ili kudhihirisha kwa wanadamu lazima uwe top, yani lazima uwe top, kwa sababu wale wanakuashiria kabisa mpo mbele ya uso wa Mungu. Yani it is a privilege to be in front of God. Nikwambieje kwa Kiswahili hapo? Yani ni bahati kubwa sana kuwa mbele ya uso kabisa live. Kwa hiyo nyinyi huku sasa ndo ile mpo hali ya ajabu, yani mwingine yuko kule, mwingine yuko kule, kumbe huku watu wanaongezeka tu. Yani huku viumbe vya Mungu vinaongezeka vilivyo mbele ya uso wa Mungu. Sasa inafika wakati wazee walivyokuwa wanaingia, mimi sasa huku, yani usidhani kwamba hiyo, usidhani kwamba muda huo wakati hivyo vitendo vinatendeka na mimi nimesafiri kibinadamu huku katika mwili wangu, mwili wangu si upo huku, hauko kule, mwili wangu si uko huku. Usitake kujua niko katika hali gani. Just know siko nomo hivi nacheka he he na watu he jamani, ha ha. Hapana, haielezeki. Nimejaribu kufikiria jinsi nitakavyoelezea, ila jua tu kwamba na mimi huku sipo, nakuwa siko kwenye hali ya kawaida, nakuwa siko kwenye hali ya kawaida ambayo nitacheka na mtu, nitaongea kawaida. Hapana. Tena sana sana viumbe au wazee wa 24 kabisa ni wazee, na mimi huko naambiwa ni wazee yani wazee 24 wameingia. Sasa sio wote wanakuwaga, hawako wote, wanakuwa wako baadhi ndo wanakuja, na wakija wanafanya ajenda ya Mungu, kusudi la Mungu, mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo sasa wakiwepo hao wazee wa 24 ndo yani sijui nikwambiaje, yani wako hivi kwa na mimi huku nguvu ya ajabu, yani nahisi kabisa, yani usitake kujua. Kwa hiyo sasa naongea poto za kanisa, malango ya kanisa. Nyinyi mnaweza msijue, mnaona tu hivi uwepo wa Mungu, utukufu wa Mungu, watu wanadondoka, watu wanainama, watu wanainuka. Hamjui behind the scene vitu gani vinatokea. Hiyo ndo behind the scene nilikuwa nawaambia. Kwa neema yake kama Mungu, kwa neema yake yeye kuniita muonaji, yeye sio kwamba nimejiita. Yeye kuniita muonaji na kunifanya ni experience hizo vitu, kunionyesha vitu vinavyotendeka behind the scene. Na mimi pia nakuja kuwaambia vitu vinavyotokea. Wanakuja kupitia hizo poto za kanisa. Zipo poto za kanisa. Na ndio maana mchawi mchawi tu, mtu ajabu ajabu, kama kanisa la Mungu lililo hai lililosimama, Hawezi kuingilia kanisa hivi hivi akatoka hivi hivi na kukamilisha hiyo ajenda yake. Lazima atafichuka. Na hizo poto za kanisa, malango ya kanisa, wapo walinzi wanalinda viumbe vya kimungu, wanalinda hizo poto. Ndio maana makanisa hayaingiliki hivi hivi, labda liwe kanisa ambalo limelala. Lakini kama kanisa lipo linaomba, linaendelea kuchochea, au huyo mbeba maono anaendelea kuomba mbele za Mungu, haliwezi kuingilika. Ndio maana makanisa yanakuwa protected kwa namna hiyo, la sivyo uharibifu mkubwa sana ungekuwa unatokea ndani ya kanisa. Poto za kanisa. Kwa hiyo ilifika mahali nikapoteza hiyo neema kutokana na utoto niliokuwa naufanya. Mpaka kuja kuipata hiyo neema ilinichukua muda. Ilinichukua muda. Kwa hiyo hiyo pia mojawapo inaweza ikawa fundisho kwako. Kama umepewa nafasi au neema ya kufanya kitu katika ufalme wa Mungu, chochote ambacho unachokifanya, unaomba, wewe ni mhubiri, wewe ni mwombaji, wewe ni praise and worshipper, wewe sijui ni nani, chochote ambacho unafanya katika kanisa au katika ufalme wa Mungu, kamwe ondoa interest zako pembeni, toa mapenzi yako pembeni, toa chochote kile, show off sijui nini. Watu mnafanya hivyo, unaweza kuona watu hawakuoni, Mungu yupo anakuona. Watu ndio wanaweza wasione yaliyoko moyoni mwako, Mungu yupo anaona. Ondoa interest ya yani jiwewe ubinafsi, ondoa. Fanya specifically for God. Jishushe, jinyenyekeze. Achana na mambo ya show off. Wewe ni muonaji, wewe sijui unasikia vizuri mbele za unasikia sauti ya Mungu, wewe sijui una perform sijui nini miracles, signs and wonders, wewe unaimba vizuri sana, ukiimba wewe na mambo sijui yanakuwaje, wewe unapiga vyombo vizuri, wewe sijui unaomba vizuri, unaongea vizuri, unahubiri vizuri. Tafadhali, tafadhali, kuipata neema tena, hey, kuja kuipata neema tena, mwana wa Mungu, utasota, utalia na kulia. Kwa hiyo kuwa makini sana. Umepata neema ya kuwa kitu fulani katika ufalme wa Mungu au katika kanisa, tafadhali, tafadhali kuwa makini na moyo wako. Shetani bado yuko kazini. Lengo lake ni kukwamisha ajenda za kimungu, na katika ulimwengu wa roho ni kanuni ndio zinatakiwa zifuatwe, sio hisia zako, kanuni. Ukienda nje ya kanuni umekwisha. Kwa hiyo usitumie vibaya, ondoa mapenzi yako, show off, sijui nini kushow off, yani eka pembeni kuipata hiyo neema tena. Kwa hiyo neema ikaja kidogo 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 kidogo. Baadaye, baada ya muda mrefu ya kupoteza hiyo nafasi mbele za Mungu, ikaja kurudi kidogo kidogo, hatimaye Mungu akaweza kunirejesha tena. Kwa hiyo sasa hivi niko very disciplined, yani nina nidhamu ya ajabu sana, kwa sababu nimeona, nimetambua, nimeona makosa, nimeona makosa yangu, na nimeona kabisa kwamba namna gani ukifanya makosa mbele za Mungu, namna gani unaweza ukapoteza. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana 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 kwa kunirejesha tena. Na sasa hivi ni nidhamu tu kwamba pale Mungu ambapo atakaponiita kufanya ajenda fulani ndiko ninaenda. Kumbuka mimi ni Seer, ndio, kwa neema yake, na sio Seer tu wa kanisa letu, bali ni kwa mwili wa Kristo mzima. Kwa hiyo Mungu anaweza akakutumia pia hata wewe. Unaweza kuona ni mtumishi tu wa kawaida, lakini wewe unatumika katika mwili wa Kristo mzima kwa neema yake. Kwa hiyo saa ingine anaweza kukupa kusudi ambalo linahusiana na mwili wa Kristo mzima ulimwenguni. Kwa hiyo usi hivyo. Endelea kumsihi Bwana, Tuendelee kuomba neema yake, tukue kwenye neema na maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo nimeongea kuhusu hizo poto za kanisa. Pia kitu point nyingine ambayo nataka nikueleze hapo, gundua poto zako za kimbingu. Ni nyumbani kwako, chumbani kwako, kanisani, labda mahali fulani, ukikaa hapo, ukilala hapo, ukiomba hapo, unaona kabisa kuna namna ya ajabu. Tafuta. Sawa? Tafuta, zipo. Kama mifano mbalimbali ya poto za wachawi. Wao tena poto zao utakuta wengine zinajulikana. Sijui mimi kwa mujibu wao wanavyosema, mimi sijui kwa sababu sijawahi kona kwenye kona, wanatokea kwenye kona, poto zao hizo wanapotea. Wengine anasema sijui wapi njia panda, wanapasua sijui nini, wao ndo wanajua kwa mujibu wao. Wanapasua sijui nazi, wanapasua sijui nini. Zote hizo ni malango, portals za ulimwengu wa giza. Sasa kuna poto zetu sisi za kimbingu, hazifanyi hayo mambo ya ajabu. Ni pale ambapo mawimbi ya kimbingu yako katika namna ya ajabu, maeneo ambayo unapata encounter, kukutana na viumbe vya kiungu kwa namna ya ajabu, kukutana na Mungu kwa namna ya ajabu. Mungu yupo kila mahali, lakini hasemi kila mahali. Hasemi kila mahali. Kama kuna malango ya mbingu huwa yanafunguka na baraka zake zinashuka, vifurushi vizuri vinashuka kutoka kwetu. Inamaanisha mbingu haifunguki kila mahali, ina malango yake, ina poto zake. Kwa hiyo hiyo ni ajenda nataka nikuachie wewe. Fanya hivyo unapo eneo lako la kuomba, eneo lako la kunini, tafuta. Ni eneo labda kiti kimekaa, kiti nikikiweka sehemu fulani, nikikaa pale, wengine hadi nje ya nyumba yao kuna eneo tu akikaa pale, unakuta anasoma Biblia we, akikaa eneo lingine akisoma Biblia tu analala. Lakini kuna eneo akikaa anasoma Biblia halali wala usingizi hamna. Kwa hiyo ni elewa hayo maeneo na ukapate kuweza kukutana na Mungu kwa namna ya ajabu. Kwa hiyo hilo ni jambo leo ambalo nitaka ni share na wewe. Nitakuombea neema hiyo ya Mungu iambatane na wewe. Maarifa haya iambatane na wewe na neema hii ya kugundua poto za kimbingu, ili baraka, uwezo wake, utukufu wake, upako wake, nguvu zake ukutane na wewe kwa namna ya ajabu sana. Baba, katika jina la Yesu, asante na kushukuru kwa huyu anayenitazama. Wewe Mungu uliumba mbingu na nchi, wewe uliyesema neno na ikawa, wewe uliyesema na iwe nuru na ikawa, unaweza ukasema neno lolote juu ya maisha yetu na ikawa. Baba, asante kwa maarifa haya uliotupa siku ya leo ya kugundua poto zako, malango ya kimbingu, ambapo tunakutana na wewe kwa namna ya tofauti. Baba, ninaomba niko mbele zako upate kumwezesha huyu anayeniangalia kugundua poto za kimbingu pale alipo, popote pale alipo, ni ofisini, ni nyumbani, ni sebuleni, ni makanisa, kanisani. Baba, upo kila mahali, lakini husemi kila mahali. Hata wakati unaposema na Musa ulikuwa husemi naye kila mahali. Ulipokuwa unakutana na Yesu pia ulikuwa husemi naye kila mahali. Baba, ninaomba upate kumwezesha apate kujua malango yako, useme naye, ukutane naye kwa namna tofauti. Ninaachilia neema hiyo ya kukutana na wewe, ya kugundua na malango hayo ya kimbingu kwa huyu mtu anayesikiliza katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia hiyo neema katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia hiyo neema katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. E Bwana, umetuleta duniani hapa kufunua utukufu wako, kutimiza kusudi lako, kutimiza mapenzi yako.
Baba, mpe uwezesho akapate kutimiza kusudi lake. Huyu mtu ananitazama, mpe uwezesho aweze kufanya na kutimiza mapenzi yako. Baba, nakushukuru na kuinua, nasema wewe ni Mungu mkuu. Wewe ni wa ajabu sana. Maarifa ya utukufu wako yaliyofichwa sasa yanafunuliwa kwa wana wa Mungu. Kama manabii walivyotabiri kwamba itafika wakati maarifa ya utukufu wa Mungu yatamwagika na kufurika kama vile bahari kama vile maji yafunikavyo bahari. Basi Baba, tunashukuru maana saa imefika ya wana wa Mungu kutambua maarifa ya utukufu wako. Asante kwa kutufunulia leo vitu vinavyotendeka nyuma ya pazia, ambapo utukufu wako na makusudi yako yanatendeka katika mwili wa Kristo, yanatendeka katika kanisa. Leo umetufunulia vitu gani vinatendeka nyuma ya pazia, na umetufanya tuwe sehemu ya kusudi. Umetufanya kuwa sehemu ya ajenda yako. Baba, asante. Kila mmoja mmoja amefanyika kuwa kiungo katika mwili wa Kristo. Kila kiungo kina kazi yake. Huyu anayenisikiliza Baba, umemfanya kuwa kiungo katika mwili wa Kristo, na yeye ana kazi yake katika mwili wa Kristo kutimiza kusudi lako. Baba, naomba uachilie neema yako kwa huyu anayenitazama, agundue kiungo chake, yuko katika kiungo gani na kazi yake ni nini, na aifanye hiyo kazi kiukamilifu na kiuaminifu. Afanye hiyo kazi katika neema yako, e Bwana. Afanye hiyo kazi kikamilifu sawa sawa na uwezesho wako, e Mfalme wa amani. Kama ulivyonipa mimi kutambua mimi ni kiungo gani katika mwili wa Kristo na kazi yangu ni nini, Baba, naomba neema hiyo hiyo mfikie huyu mtu anayenisikiliza, agundue yeye ni kiungo gani na afanye kazi yake kikamilifu na kwa uaminifu, akiondoa mapenzi yake ya ukibinafsi ya kibinadamu na kutimiza mapenzi yako tu, akiondoa matamanio ya kibinadamu na ajenda za kibinadamu, akifanya ajenda yako na kusudi lako na matamanio yako tu. Naachilia hiyo neema kwake katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba, nakushukuru kwa siku ya leo. Ninambariki huyu mtu anayeniangalia kwa baraka zote za kimbingu na baraka za Ibrahimu. Kibali, neema, rehema, nuru yako iambatane naye popote pale anapoenda. Neema yako, rehema zako zisimkaukie, ziwe mpya kila siku. Ninakuabudu na kutukuza kwa kuwa wewe ni mfalme na wewe ndiye umetenda sawa sawa mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen. Amina. Mungu akubariki sana popote pale unapoangalia. Tuendelee kuombeana kama mwanzoni nilivyokuwa nasema. Nina vitu vingi vya kukueleza. Kuna hii ni pati ya 8 kama sikosei. Kuna pati zingine ambayo ni maarifa ya utukufu wa Mungu inahusiana na mavazi. Nitaongelea kwa kina sana ugundue kwamba utagundua kuhusiana na mambo ya mitumba tunayonunua. Haya ni maarifa ya utukufu wa Mungu. Kuna kitu nitakueleza utachukia mitumba kuanzia leo. Vitu ambavyo pia mimi nimefundishwa kutokana na maarifa ya utukufu wa Mungu. Hiyo pia video usikose. Nyingine nitaongelea pia kuhusu maarifa ya utukufu wa Mungu, lakini kwenye eneo la miujiza.
Ambapo nitaongelea sana kuhusiana na roho ya ubunifu. Watu ambao wenye roho ya ubunifu, wanahitajika sana sana sana, na very useful, very useful katika utukufu wa Mungu. Na katika ufalme wake. Kwa hiyo na ni kwamba kila moja moja anatakiwa kuwa na hii roho. That's how the Holy Spirit is. Nitaongea kwa kina. Hizo ni video mbili tofauti na vingine ambavyo vitakavyofuata. Haya maarifa hayaji yote kwa wakati mmoja, kidogo kidogo. Kwa hiyo tuendelee kuombeana. Mungu akubariki sana kwa wewe ambaye unasikiliza, wewe ambaye una like, wewe unaye comment, ninaona uwepo wenu. Wewe ambaye una share na wenzako, ninaona uwepo wenu. Mungu awabariki sana sana sana. Ninawapenda wote. Mungu awabariki. Uwe na siku njema. Shalom.